Vijana muko? Mimi najua hapa vijana ni wengi na wengi wao hawana kazi. Ni kweli ama si kweli? Wale vijana hawana kazi, hebu niweke mkono juu nione. Nyinyi wote hamuna kazi. Mimi nataka niwaambie hivi, nyinyi vijana, na nataka mnisikize kwa makini. Hii Kenya ni Kenya yenu, na ni jukumu ya serikali ya Kenya kupanga vile vijana watapata ajira. It is the responsibility of every government to ensure that there are policies and programs that create jobs and that all these young people need a job, and it is the responsibility of government to create those jobs. Nyinyi mnanielewa? And creating jobs for young people is not a favor from any government. It is a right. And we must stop the nonsense of changing the constitution to create positions and first create jobs for these millions of young people. And that is what we must do beginning next year. Nyinyi vijana mko? Nyinyi, mimi nataka niwaambie, hiyo serikali tunaunda ni serikali yenu. And you have to make the decision yourself. Utaunda serikali itaenda kutengeneza positions ama utaunda serikali inaenda kutengeneza jobs ambayo inakufaa wewe. Nataka nisimame hapa baada ya miaka miwili mitatu tuulizane maswali tumeulizana hapa, vijana hawa ambao hawana kazi. Tunaelewana? Tuko pamoja watu wa Emali? Nilisimulizikia ule mtu ya kitendawili akisema ati mtu ya bodaboda sijui mama mboga ati ni takataka. Sisi tunamwambia huyo bwana kitendawili, hiyo kiburi utawacha, na hiyo matusi utawacha, na hiyo madharau utakoma, kwa sababu kazi ni kazi, na tunataka kuhakikisha kwamba Kenya hii ni ya Wakenya wote, na haiwezi kuwa ati Kenya hii iko na madharau. Hiyo kura ya mwaka ujao ndio tutamaliza nayo ukabila, tutamaliza nayo kiburi, tutamaliza nayo madharau. Kenya ni yetu sisi wote. Watu wa Emali tumekubaliana? Kwa hivyo nikisema harambee tunasema UDA. Harambee! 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 Nikisema UDA tunasema kazi ni kazi. UDA! Kazi ni kazi. UDA!